Rais William Ruto amesema michango yake ya kanisa haina msukumo wa kisiasa. Ruto ameapa kuendelea kuunga mkono makanisa licha ya baadhi ya makasisi kukataa mchango wake wa kifedha. Akizungumza Jumapili baada ya kuhudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali eneo la Kapsitet katika kaunti ndogo ya Sigowet Soin, kaunti ya Kericho, Ruto amesisitiza kuwa kwa miaka 30 iliyopita amekuwa akitoa michango kuunga mkono Injili ya Yesu Kristo. George Maringa na maelezo zaidi.
Baada ya juma lililojaa hisia si haba, Rais William Ruto alitua katika shule ya msingi ya Kipsitet, kaunti ya Kericho kuhudhuria ibada ya kanisa. Ruto aliyeandamana na viongozi wengine akawa mwepesi kutetea hatua yake ya kutoa michango kanisani.
And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first.
Hii ni baada ya askofu mkuu wa jimbo la Nairobi, Kanisa Katoliki Philip Anyolo kukataa na kuagiza kwamba mchango wa Rais William Ruto jumla ya shilingi milioni 5.6 urejeshwe.
Mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked because I know the secret of giving and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving.
Rais Ruto akasisitiza umuhimu wa umoja nchini.
Nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni tuungane.
Rais, mimi naomba msamaha kwa ajili ya waumini wa Catholic. Mimi ni muumini wa Catholic. Sisi tuko na mahitaji mengi sana kwa kanisa letu la Catholic, mijengo na kadhalika. Ile misaada tulikuwa tunapata kutoka ng'ambo hatupati siku hizi.
Semi zilizoungwa mkono na naibu rais Profesa Kithure Kindiki aliyehudhuria ibada kwenye kanisa la AIC Kor, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit.
We must resolve all our problems as a country with love, diplomatically, quietly, and with understanding with one another. Rais ameongea juzi, akaongelesha taifa la Kenya. Na wale ambao mlisikiza, rais alisema hivi ya kwamba taifa limekuwa na changamoto kadhaa kwa kadha. Ameng'ang'ana vile awezavyo. Kuna hatua kidogo tumepiga, lakini bado kuna kazi ya kufanya
George Maringa, TV47, Nairobi.
ambayo yamebaki.